Kila siku wanajaribu kutafuta njia za kuwasaidia watoto, lakini inakuwa bado ngumu kulingana kwamba watoto hawana bima. Mtoto kila siku anaumwa. Nikisema mtoto mgonjwa, nadhani shekhe unanielewa.
Ndivyo.
Na baba hana kwa niaba ya ugonjwa, mama hana kwa niaba ya ugonjwa, mtoto naye amekuwa mgonjwa. Basi inshallah, naomba ndugu zangu mnisaidie kwenye hili, watoto walao pia wapate bima ili watoto waweze kupata sahara ya maisha yao mazuri, sababu mtoto akishaumwa anashindwa jinsi ya kufanya, na kwa sina hata senti 5 ndani. Mtoto anapoumwa basi naishia tu kulia, kulalamika, nikimnunulia Panadol akipoa kidogo dakika ameanza tena. Pia naomba msaada juu ya hili, tusaidiane ndugu zangu, ili watoto wetu waweze kupata sahara nzuri. Shehe, nina mengi sana, lakini ndio hivyo kulingana na wakati.
Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu nyie ambao mliokuwa na fursa, Mwenyezi Mungu amewabariki kuwa na uwezo. Hii ndiyo fursa kubwa sana ya kuitumia. Maisha yetu ya kilimwengu haya, kuna vitu tunavifanya ni vitu ambavyo vya matamanio ya nafsi zetu, lakini vipo vitu ambavyo tukivifanya vitaleta mafunzo adhimu sana katika maisha yetu. Leo hii nikupe mfano unavyomhisi mama huyu, ukhti huyu Hidaya, moyo unavyomuumia mpaka machozi yanataka kumtoka akiwatazama watoto kipindi yuko nao. Hebu nikuulize na wewe ndugu yangu unaitazama katika wakati huu, hebu jiulize kipindi mtoto wako wewe anaumwa. Yaani jiulize tu mtoto wako wewe anaumwa, alafu mtoto wako wewe umemkatia bima, unampeleka hospitali. Zile harakati za kwenda hospitali katika kumhudumia mtoto wako, unajionaje kwamba ukienda pale unapokelewa uzuri kwa sababu ana bima? Lakini pia inawezekana una pesa mfukoni ukatoa mtoto wako akahudumiwa. Hebu mtazame leo ukhti Hidaya huyu mpaka machozi anataka kumtoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu inafikia wakati hata kumpeleka mtoto hospitali inashindikana, kwa sababu pesa wakati mwingine inakuwa hakuna, lakini pia hata hiyo bima naye pia hakuna. Kwa anakuwa anapata majozi mara mbili. Watoto hawa si wa kwake yeye peke yake, hapana, ni watoto wetu sote sisi. Tunatakiwa tuwalee, tunatakiwa tuwaangalie. Wapo watu mna uwezo mkubwa sana, mimi ninaamini katika Waislamu, mko katika nyanja mbalimbali, mpo katika sehemu mbalimbali. Ndugu zangu, ni fursa ndiyo hii, hakuna fursa nyingine isipokuwa ni fursa hii. Sehemu ya kutoa katika sadaka ni kitu muhimu katika vitu vilivyokuwa muhimu sana, na hapa anakaribishwa mtu yoyote katika kituo chako hichi, anakaribishwa mtu yoyote kwa lengo la kuja kusaidia.
Mtu yoyote.
Hii ndio nafasi ya kusaidia. Nitoe nafasi hii kwa ewe kiongozi ambaye unaongoza watu. Hii ndio fursa, kukiwa kuna wadau ambao wa sekta binafsi wanaweza kusaidia taasisi hii, wanaweza kusaidia kitengo hichi kupitia mkurugenzi wao huyu. Inawezekana ukaja kumuona kwa kukupa direction ukafika ukaja kusaidia. Lakini pia inawezekana kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu binafsi pia ushiriki wako unahitajika wa namna kubwa sana. Lakini pia wako miongoni mwetu ambao mnafanya kazi, ima umeajiliwa au ima ni mfanyabiashara. Ndugu yangu, nikuhusie katika jambo hili, kuna kitu miongoni katika vitu muhimu sana. Toa sehemu yako, jalia ndani ya biashara yako kila mwezi, au jalia wewe ni mfanyakazi ambaye umeajiriwa, toa hata kila mwisho wa mwezi. Ndugu yangu, jipangilie katika mwezi utatoa kiasi hichi. Lengo la kiasi ambacho unachokitoa, jua kabisa kuna kesho na kesho kutwa, na sisi, mimi na wewe, tutaondoka katika ulimwengu wa dunia. Unapoondoka katika ulimwengu wa dunia, lazima uwe na funzo ambalo umeliacha. Hata yule mtoto wako akiliona funzo hilo atasema, mzazi wangu kweli alifanya kitu katika vitu muhimu sana. Mimi niwahusie sana, pamoja na kuhusia nafsi yangu, kwa sababu sisi wengine ni watumishi wa mambo haya. Tumezaliwa kwa lengo la kutumikia mambo haya, ndio maana tunayatumikia kwa namna kubwa sana. Nimetoka mguu mosi mguu pili mpaka kufika katika kituo hichi cha Toa Ngoma, kutazama mandhari ilivyo, hali ilivyo na mitihani anayokutana nayo ukhti huyu. Nafsi yangu ikawa inaniuma sana, kwa namna gani ukhti huyu anapata tabu yeye tu, wakati tupo sisi ambao Watanzania, tupo sisi ambao Waislamu, tuko ambao wanadamu kama wanadamu, tuna uwezo wa kuweza kufadhili, tunafadhili mambo mengi sana kwa kutoa mapesa mengi sana. Iweje jambo hili ambalo tunashindwa sisi kulisimamia? Tuna uwezo, tuna uwezo mkubwa sana wa kulisimamia jambo hili. Kwa kumalizia malizia, ukhti Hidaya, una lolote la kuambia?
Naam, nalo.
Lolote jingine ambalo la kuambia katika kituo hichi, pia tuna watoto walemavu. Mtoto mlemavu huyo anakuwa mgumu kuenda shuleni, anaumia pindi anapokwenda na kwenda na kurudi, anakuwa miguu inavimba, matokeo yake anakosa nguvu, anaanguka, anaweza akawa siku kadhaa hajaenda shuleni.
Ndio. Ndio.
Hapo hapo shuleni wanaposomea watoto wetu ni hatua, ni mwendo wa lisaa lizima, kulingana na hali ngumu ya mabarabarani kwa ndugu zetu wengine, wanadamu zetu wengine hawana nyoyo za kibinadamu, kuna mambo magumu.
Ndio. Ndio.
Basi tunaomba kwa yoyote ambaye atakayekuwa ameguswa, tukipata hata kijiusafiri ili watoto hawa wakawa wanaenda kupelekwa na kurudishwa, inshallah ingekuwa kheri zaidi, kwa sababu uwezo wa kusema sisi tunatafuta usafiri hatuna, ila isipokuwa kama wenzetu mtaguswa katika jambo hili, basi inshallah pia naomba hili mtusaidie vile vile, kwa sababu nalo ni muhimu pia, tena ni muhimu sana, ili tu watoto wetu wawe wamenusurika katika mambo magumu machafu ambayo yalikuwa yamezagaa katika hii dunia. Inshallah tunaomba hili pia ili tuweze kulifanikisha hili inshallah. Naombi lingine kwa Mheshimiwa Rais.
Na ndio. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wewe ni mzazi mama yetu, wewe ni mlezi, nadhani unafahamu mtoto unapomlea katika mazingira magumu. Mimi uwezo wangu ni mdogo, lakini nalileta ombi hili kwako Mheshimiwa Rais. Mimi nikiwa kama mwanamke mwenzio nimejituma na mpaka nimefikia wakati huu na kutoa nyumba yangu ili kuweza kulea watoto hawa. Naomba kwa hisani yako utume watu wako, aidha mwenyewe utajua jinsi ya kufanya ili watufikie waweze kupata misaada watoto hawa. Tukae katika nasi nafasi nzuri, watoto wetu nao watononeke kama wanavyotononeka watoto wetu tuliowazaa. Mheshimiwa Rais, ili naliomba kwako pamoja na uongozi wako wote unaokufuata. Haya ndiyo maombi yangu.
Mimi ni kushukuru sana kwa hichi ambacho ulichokisema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia na atakufungulia yale yaliyokuwa ya kheri kwa kuchukua dhamana hiyo.
Naam. Naam. Amin thumma amin.
Ni dhamana moja kubwa sana ambayo umeibeba.
Amin.
Mwenyezi Mungu atakujalia na Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika kulisimamia jambo hili.
Amin. Amin thumma amin.
Niwaambie katika kumalizia malizia maneno, katika kujazilizia haya maneno, mmesikia kabisa akisema Ukhti Hidaya, kwa maana kama kutapatikaniwa kijiusafiri, wapo miongoni mwetu walillahi alhamdu, mna magari 10 10, mna magari matano. Ndugu yangu, ukitoa gari moja kwa ajili ya watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu, wakati kuna wakati mwingine anatakiwa mtoto ukamfuate sehemu mbali, maanake una
Naam, naam.